Kwanza namshukuru mbunge kwa kuja kwake. Ukiangalia kipindi hiki ni kigumu cha mapolini, lakini amejaribu kuogelea upupu mpaka kufika kwenye hilo eneo. Kutokana na adha ambayo wanapata wananchi pamoja na wanafunzi ambao wanatoka Ikungu na Lupota kwenda shuleni Malambo Sekondari, mbunge ameamua kuwafuatilia hiki chanzo cha maji ili kuangalia tatizo hili linakuwaje.
Naitwa Engineer Sultani Ndoliwa, meneja wa RUWASA wilaya ya Nachingwea. Tuko kwenye kijiji cha Rupota pamoja na timu ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea Dr. Chinguile. Tumekuja kuangalia eneo hili ambako kumeibuka chemchemu hii ya maji na tumeiona kwa sasa hivi tunaona maji ni mengi, yanaweza yakatosha kuwa chanzo cha maji, lakini kwa sababu ni msimu wa mwaka huu wa mvua nyingi, tutaendelea kukiangalia. Wenzetu wanasema monitoring, tutaendelea kufanya ufuatiliaji wa hiki chanzo mpaka katikati ya mwezi wa 10 ili tuweze kuamua kwamba chanzo hiki kinaweza kutufaa kuanzisha mradi wa maji kwenye eneo hili. Kama ni maji tu ya msimu, basi kipindi cha mwezi wa 10 jua litakuwa liko kali, yatapungua sana. Lakini kama maji yatakuwa ni yameibuka na kuwa endelevu, kipindi cha mwezi wa 10 tunaweza tukapata kipimo halisi. Kwa hiyo baada ya muda huo, hali tutakayoiona tutapima wingi wa maji, na baada ya hapo tutafikiria kufanya usanifu wa mradi wa maji ili uweze kuhudumia wenzetu wa kijiji cha Rupota na ikiwezekana na maeneo jirani. Kama hali ndio hii mpaka mwezi wa 10, kwa sasa maji ni mengi, lakini tutaangalia hicho kipindi cha mwezi wa 10 hali ikoje ili tuweze kufanya uamuzi sahihi.
Kwanza kwa majina anaitwa Amandus Julius Chinguile, mbunge wa jimbo la Nachingwea mkoa wa Lindi. Tuko hapa kwenye kijiji cha Lupota na nilifanya mkutano jana kwenye kata hii ya Marambo, na wakati naelekea huko niliona barabara ikiwa imekatika lakini maji yanatiririka. Na wakati nimeuliza zaidi wakaniambia kuna chemchemi huku juu inatoa haya maji na ni kwa muda sasa. Kwa hiyo wakati nazungumza na wananchi niliahidi kwamba nitarudi tena hapa na wataalamu ili kuja kuona hiyo chemchemu inatokea wapi, ili wenzetu wataalamu watusaidie kuona kama hiki kinaweza ikawa ni chanzo cha maji safi ya kunywa na salama au la. Na namshukuru Mungu leo tumeamka salama na nimeungana na timu ya meneja wa RUWASA kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Nachingwea, lakini pia nimeongozana na timu ya chama wilaya, lakini nimekuja hapa nimeungana pia na viongozi wa kijiji cha Lupota, lakini pia nimeungana na mheshimiwa diwani wa viti maalum. Tumekuja hapa kukagua na kuona hali ya halisi. Na kwa kweli mimi kama mbunge nimeona jambo hili ni kubwa, na wataalamu hapa wametuambia kwamba hii ni chemchem, na tunachokifanya hapa kwa maelekezo ya wataalamu wataendelea kufuatilia kuona kama chemchemu hii itakuwa ina uhimilifu wa kutunza maji kwa muda mrefu au haya maji yataendelea kutiririka kwa muda mrefu ili iweze kutumika kama chanzo cha maji safi na salama kwa maeneo haya, na sio tu kwa kijiji cha Lupota. Haya maji manake yakiwa yamegundulika kwa usahihi wake kwamba yana uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu, yatakwenda kuwa sasa ni majawabu ya tatizo la maji kwenye kata hii ya Marambo, lakini pia na maeneo jirani. Lakini kwa macho unaona hii chemchem kwa kweli ni kubwa, na kama tunavyoona upande wa kulia huku unaona makutano ya chemchem kutoka upande wa kulia upande wa kushoto, maji yanatiririka na yanaonekana yana nguvu kweli kweli. Na hata jana wakati nimepata hizi taarifa nikawaambia wananchi kwamba sio kila kitu tunachokiona ni balaa, yawezekana pia ni neema ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine changamoto zingine za uharibifu wa barabara kutokana na kutiririka kwa maji, labda ndio kudra ya Mwenyezi Mungu alitaka tuone kwamba huku juu kuna hii chemchem ambayo ni chanzo cha maji ambacho kinaweza kikatusaidia baada ya wataalamu kuthibitisha pasipo na shaka kwamba ili eneo maji yanatosheleza na ni himilifu.